Haya mambo unajua hakuto Mimi ndiye msemaji wa chama na hiyo ndio kauli ya chama. Jambo la pili, nimesikia hapa na nimefarijika sana mzee wangu na mwenyekiti wetu kwa namna anavyounganisha chama katika mkoa wetu wa Kagera. Huyu mzee ana historia ndefu na wamefanya kazi katika nchi hii. Sasa kuna jambo lilitokea hapa, watu wakaanza kutengeneza shoti. Leo nimemwambia jukumu lake ni kukijenga chama katika mkoa wa Kagera. Na mimi usemaji huu nimepewa kwa niaba ya kanda yote ya Ziwa. Kwa hiyo mkiwa kwenye magrupu ya WhatsApp, mkiwa kwenye jamii, mkiwa kwenye redio, mjue mmepewa jukumu la kuwa wasemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kukijenga chama. Kama kuna mapungufu, tunazo kanuni zetu na vikao vyetu vya kuchukua hatua, lakini huku nje ni kujenga CCM. Mzee Kalamage anao kazi. Na mimi niwaombe wana Kagera, niwaombe wana Bukoba, watu wote kama ni Biharamulo, Muleba, Kyerwa, Mishenyi, kokote kule, tumuunge mkono mwenyekiti wetu. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, serikali yote ya mkoa huu wa Kagera iko chini yako. Na dhima yetu kama chama, tunataka kurudisha heshima ya chama kwa wanachama. Mwenyekiti alichoniambia nenda kaseme, lakini moja ya kazi alionipa ni kuwarudishia mamlaka yenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kuisimamia serikali, kuanzia kwenye serikali ya mitaa, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Kwa na sisi mtembeeni kifua mbele. Tunataka hao watendaji wa serikali wapige mzigo kweli kweli. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mwenyekiti wa mkoa, likiharibika jambo hapa kwenye mkoa na wewe hujachukua hatua, maana yake sisi tulioko katika ngazi ya taifa, kamati kuu, tutakujadili kwa nini mwenyekiti wa mkoa ameshindwa kuchukua hatua. Mkoa huu uko chini yako. Na 2025 kuanzia 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutakuja kwako, wewe ndio utatuongoza njia. Na kwenye gari la mheshimiwa mwenyekiti atakuwepo wewe ukimnong'oneza. Kwa kabla ya mambo kuharibika, uharibikiwe wao wanaotaka kuharibu mambo ya CCM. Sasa mimi nikuonyeshe mfano namna kazi inavyofanyika. Mko tayari? Kagera mko tayari? Kwa kuonyesha mfano kwamba hiki ndio chama kinachotawala. Hapa nimeambiwa mna kero. Kumekuwa na ujenzi wa soko usiokamilika. Kweli sio kweli? Wangapi wanataka soko lijengwe la kisasa jipya? La pili, ndugu zangu wote mnajua kumekuwa na changamoto ya mto Kanoni. Wangapi mnaojua huo mto? La tatu, kweli Bukoba hii na Kagera hii haina stendi ya maana. CCM oye! Sasa mwenyekiti wa mkoa aona mambo yanavyokwenda. Mimi huku porojo sijui. Yuko kijana waziri wa TAMISEMI Comrade Mchengerwa. Kama uko kwenye chombo cha habari nisikilize. Nakupa miezi 3. Huo umekanyaga Kagera, nataka kuona mpango wa ujenzi wa soko. Tafuta pesa kokote kule soko lijengwe.
Waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, maagizo ya chama nakupa miezi 3. Ninataka kuona stendi inajengwa Kagera. Hiki sio chama cha porojo. Hebu nileteni simu yangu. Ngoja nipigie simu hapa hapa. CCM oye! CCM oye! Simu yake inaendelea kuita hapa. Lakini uzuri tuna vyombo vya habari. Akishika simu tunamaliza live. La tano, wakati simu inaendelea kuita, hatupotezi muda, zege hailali hapa. Haya, nimempata. Mheshimiwa Waziri,
Ndio. Ndio Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
naitwa Paul Makonda, katibu wa Itikadi na Uenezi Taifa.
Nimekupata vizuri kabisa. Habari za wapi Kagera?
Niko Kagera na wananchi wanakusikia.
Ndio.
Nimetoa maelekezo ya chama kwako.
Ndio.
Nimekupa miezi 3 uje Kagera. Leo tarehe ngapi leo?
Ndio. Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9. Una miezi 3 ya kutekeleza agizo la chama. Tunataka Kagera tuwe na stendi, Kagera tuwe na soko, na Kagera tuweze kujenga kingo za mto Kanoni.
Ndio. Ndio. Nikushukuru sana Katibu Mwenezi wa chama chetu cha Mapinduzi.
Sasa wananchi wako tayari kukusikiliza pokeo lako la agizo la chama na utekelezaji wake.
Niseme tu kwamba kwanza nikushukuru sana kwa maelekezo ya chama ambayo sisi kama ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa tumeyapokea, na lazima nikiri kwamba maelekezo hayo ya chama yanayotolewa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa ahadi zake mwenyewe wakati alipokuja mkoa wa Kagera.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo hayo,
Ndio.
tutatuma wataalamu wetu
Ndio.
na niwaahidi wananchi wa Kagera kwamba tutatekeleza maelekezo ya chama kama ulivyoelekeza na kama ambavyo Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wa Kagera. Na lingine,
Ndio, ndio.
naomba nikuthibitishie Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba maelekezo yako ya kunitaka nije huko kabla ya miezi 3, naomba nikuthibitishie kabla ya kumalizika kwa mwezi Disemba nitakuwa mkoa wa Kagera, nitakuja kuthibitisha mwenyewe haya yote ambayo nimeyasema, nitazungumza na wananchi, nitakagua miradi ya maendeleo pamoja na ukaguzi wa maeneo ambayo tunakwenda kujenga stendi ya kisasa pamoja na soko la kisasa kabisa katika mkoa wa Kagera.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio. Mchengerwa oye! Dr. Samia oye! Hii ndiyo CCM.
Oye! Nakushukuru sana Katibu Mwenezi, na tuko tayari kwa maelekezo yoyote ya ziada ambayo chama kitatupatia serikali, na sisi kama serikali tuko makini kuhakikisha kwamba tumeyatekeleza. Nitoe wito kwa wananchi wa Kagera kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuko tayari kuwatumikia. Kwa hiyo waendelee kuwa na imani kwamba soko la alilopo ambalo tunategemea kulijenga hapo Bukoba mjini tutakwenda kulijenga katika viwango vya kisasa kabisa pamoja na stendi.
Ndio. Safi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, endelea na majukumu yako, na bahati nzuri umesema mwenyewe, maana yake kama ni Disemba utakuja kabla ya miezi 3 kuisha.
Nikushukuru.
Hongera, tunataka makada kama nyinyi, mawaziri kama nyinyi, askari wa mwamvuli wa Dr. Samia katika utekelezaji wa ilani. Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana. CCM oye! Hiyo ndio CCM. Na huyo